Bongo Trendy TV.
Bwana Kesha watu miongoni mwa watu ambao wamefika leo katika uzinduzi wa tuzo kwa mara ya kwanza ni Bwana Kusah. Nakwaje?
Bwana Mungu mwema sana. It's a blessing huh?
Kwanza hongera, Mungu amekupa baraka za mwaka 2022, miongoni mwa watu ambao wameona baraka za mwaka huu, of course tuna tuzo. How do you feel kwa mara ya kwanza baada ya kusikia kwamba tunaenda kuona tuzo zetu especially zimeandaliwa na serikali?
Kwanza ni shangwe sana. Mimi nimepigiwa simu tena, nilikuwa hata sirudi, nilikuwa niko Uganda, lakini nikaambiwa mmoja watu ambao wanatakiwa perform ni wewe na Barnaba. Kwa hiyo kwangu mimi ni kitu kikubwa sana, na serikali kurudisha tuzo ijue tu kwamba imeleta changamoto zaidi kwenye muziki. Watu watapambana sana, watashindana sana, watafanya poa. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi ni faraja, kwa sababu na uhakika na katuzo kangu pia baadaye huko.
Wakati unaanza career ni miaka kama 4 au 5 nyuma.
Wakati naanza career.
Career yani kwa watu kukufahamu vizuri, kutoboa kwenda mjini tunasema kwa lugha nyepesi. Tuzo zilikuwa hakuna, hivi sasa zipo. Nafikiri mlikuwa mmemiss sana kuhusu tuzo. Nafikiri chachu gani ambayo mtaipata kama wasanii wa kibongo bongo?
Ya, kwanza kama sasa hivi unavyoona pia mziki umepamba moto sana. Mziki umepamba moto, vijana hawaelewi, wana njaa sana, wanafanya kazi sana. Kwa hiyo nahisi itazidisha hiyo kitu na tutazidi kupata ngoma kali na kali. Ila pia kila kitu kina wakati wake, au sio bwana? Wanasema wakati wa Mungu. Kwa hiyo huenda ni wakati sahihi wa muda ambao tunafanya vizuri, tuzo zije ili na sisi tuone tunachokifanya ni nini pia. Yeah.
Sawa. Baki.
Tutegemee nini kwa Kusah kwa sasa hivi, kwa sababu tunaona tuzo tayari zishaanzishwa?
Yeah.
Tutegemee kipi kwa Kusah?
Ai bwana, mimi kutegemea kwangu mtegemee vingi sana. Mwenyezi Mungu akijalia, tarehe 4 naachia project yangu ambayo nimefanya na Kateria Nkando wale wa Uganda, inatoka kesho kutwa, na Mwenyezi Mungu akijalia pia kuna track yangu ya X inatoka hivi very soon. Kwa hiyo ni bumper to bumper. Yeah.
Okay, sawa. Kuhusu hapo tuzo, kumekuwa kuna story nyingi kuhusu tuzo. Back in the days ilikuwepo tuzo, kuna baadhi ya watu wakadai kwamba kuna baadhi ya watu walikuwa wananunua tuzo, hata pia nje kuna story kuhusu watu wananunua tuzo. Safari ni za serikali.
Yeah, sure.
Do you think bado kusikia kwamba ni za serikali? Kuna secure fund umekuwa umeipata kwenye akili yako pengine kuhusu hizi tuzo?
Kwanza mimi naiamini sana serikali yangu, kwa sababu ukiwaamini serikali yako kwanza utakuwa mjinga. Kwa mpaka wao wamekaa chini na kuandaa, sasa ni kama inawezekana mchongo tena, kwa sababu kwa nini wameziandaa na kuzirudisha tena kama ni tuzo za kununua na kuwapa watu, na nahisi haitasaidia chochote. Kwa hiyo kwa sababu wameanzisha wao, mimi na imani na wao na najua kila mtu atapata kwa haki. Yeah.
Okay, Kusah na Ruby sasa hivi wametengana. Ruby juzi kwenye, yes, mmetengana muda.
Sio sasa hivi tumetengana muda.
Ruby juzi kwenye Insta story yake alikuwa amewapa mashabiki nafasi ya kuuliza maswali na kujibiwa. Na kuna swali ambalo aliulizwa akaambiwa kwenye mahusiano yako wewe na Kusah ulikuwa unachukia kitu gani? Akasema kwenye mahusiano yangu mimi na Kusah nilikuwa nachukia uchawi. Hii imekaaje? Ni kweli kwamba kwenye mahusiano yako kulikuwa kuna imani kama hizo za kishirikina?
Amesema anachukia uchawi au mchawi?
Uchawi.
Sasa anasema anachukia uchawi. Sawa.
So kwenye mahusiano yenu kulikuwa kuna imani hizo za kishirikina, mlikuwa mnaenda kwa waganga wa kienyeji au kulikuwa kuna nini sasa kati yenu?
Mimi uko nishasahau na nishapita muda sana, lakini I think mimi sije kuongea chochote kuhusu Ruby kwenye mic yoyote hapa, yani kibaya, I think hata siku moja eh. Lakini Ruby anaongea hii ni mara ya 10 au 11. Kwa hiyo sometimes tusishadadie vitu ambavyo haviko katika positive eh. Huenda Ruby anaumwa kisaikolojia. Alafu nyie mnashangilia tu, oh, Ruby kasema hiki, Ruby kasema hiki. Mimi I think watu wake ambao karibu tu wakae naye, waongee naye vizuri, kwa sababu hicho sio kitu cha kawaida. Huwezi ukazaa na mtu eti mzazi mwenzio afu ukaenda kuongea shit kama zile, huwezi kuwa sawa. Kwa hiyo mimi I think siwezi kubishana na Ruby kwa sababu nimechunguza na namjua vizuri, hayuko sawa kisaikolojia.
Tupe ukaribu wako wewe na Platform kwa sasa hivi, kwa sababu mwanzoni Platform alikuwa rafiki yako na mlikuwa mnakomentiana kwenye page zenu, alikuwa mnaongea zile lugha zenu, lakini kwa sasa hivi tunaona kuna ukimya kati yenu. Ni nini kinachoendelea kati yako wewe na Platform?
Okay, kwanza anafanya muziki poa, fresh kabisa. Lakini tu kingine hamna kinachoendelea mimi na yeye, na I think hakiwezi kuwepo kwa sababu mimi na yeye ni watu wawili tofauti. Anafanya muziki wake kwa upande wake na anafanya muziki wangu kwa upande wangu. Alafu swali la kwamba mimi na yeye ni washikaji, hatujai kuwa washikaji. Ni mdogo wangu, ashaye kuniomba collab, tushaye kushare vitu kadhaa pamoja pamoja, kwa sababu namalizia basi, tulia, mbona kelele?
Na subiri kwanza.
Tushashare vitu pamoja kwa wingi, na ukiacha yote tu ni mwanaume kama mimi nilivyo mwanaume. Kwa hiyo anatafuta riski ujue yule. Kwa hiyo mwacheni atafute riski yake. Mimi na yeye hatu share, afu tuache hayo maswali ya platform hapo.
Subiri kwanza, kwenye hiyo collab ambayo umesema kati yako na Platform tayari ishafanyika na tutegemee kutoka hivi karibuni.
Mimi nishafanya naye muda na nishamtumiaga ngoma. Kwa hiyo sijui kuhusu yeye. Sasa hiyo mipango ya kuachia kazi ni msanii. Ila mimi ni mwanaume sana mwanangu. Yaani sio kafikia eti platform, ah no. Anafanya maisha, ni kijana, tufanye maisha, yani hivyo.
Lakini inasemekana mlikuwa hamuongei na Platform kwa sasa hivi amekuomba msamaha, anataka muendelee kufanya kazi, muwe na ushikaji kama zamani. Ni kweli?
Hapana, tuje kuacha kuongea. Hata last time alishare nyimbo yake na Ruby, sijui Tamu au ngoma yao iliyopita. Na nikamwambia it's a nice song, hongera sana na nini. Sasa hapo kuna shida gani? Yeah.
Sawa. Nataka nifahamu, stories zimekuwa nyingi kuhusu mahusiano yako yaliyopita, kuna baadhi ya watu wakaishidadia and of course umekuwa na mahusiano mapya. Kinamna yoyote vile hizi comment ambazo zinaendeleaga zinamuua nguvu Aunty Zeke, sometimes anakuwaga ila kiubinadamu. Mbona watu wanasema vile, wanasema vile? Sio kutokea moment.
Labda tu ambacho nikueleze ambacho hujui. Mimi mahusiano yangu yaliyopita nimekaa na mzazi mwenzangu kwenye mahusiano mwaka mmoja na miezi 8. Ila mpaka sasa hivi na Manoto na miaka 2. Sijui unanielewa. Kwa hiyo nime move on na nimeenda kabisa, na I think hamna kitu ambacho kinaweza kumsumbua anti kwenye mtandao kwa sababu kaanza kujua mtandao kabla yangu.
Okay, subiri nikuulize kitu. Umesema umekaa na mwenzako mwaka mmoja na miezi 8 ambayo Ali angekuwa tayari kashazaliwa mpaka mdao angekuwa na mwaka mmoja. Au imekuwaje hapa kati? Kwa sababu kuna interview ambayo Ruby aliifanya akasema umeachana naye tokea binti yako Alia ana miezi 8 na umemsubiria mpaka Alia akawa na miaka 2 ndio umeanza kumtafuta kuhusiana na kutoa huduma kama mzazi. Ni hii imekaaje? Tueleweshe vizuri kuanzia huu mwaka mmoja na miezi 8 mpaka sasa hivi. Na maana mlikaa mwaka mmoja bila kuzaa Alia na ndo akaja akapatikana Alia
Kwani unavyojua hali sasa na miaka mingapi?
ana miaka 3.
Sasa hilo ndio jibu. Sijibu tena eh? Si lingine swali.
Tumesema kwamba ulienda Ghana, kuna issue gani ambayo umeenda Uganda?
Uganda. Yeah.
Ni collab ipi ambayo unaifanya?
Asante baba, swali lako zuri sana. Mimi Uganda bwana, nimeenda kwenye project ya mabinti ambao wanafanya poa sana pale kutoka Telen Kando. Kwa hiyo nishafanya nao ngoma na ndio inatoka tarehe 4 inshallah. Yeah.
Okay, sawa. Hebu tumalizie ile hapa swali la mwisho kwako wewe bwana Kusah.
Nipe.
Comments ziko nyingi and of course, hebu tuzungumzie hivi hapa. Tutegemee siku moja yoyote, umesema kama ngoma yako ya I Don't Care ni kwa sababu ya dada yetu, shemeji yetu Aunty Ezekiel, au sio?
Sema wapi kaka?
Of course kuna iko kitu ambacho nilikiona kwenye mitandao. Nafikiri ulipigiwa simu kwenye interview ukasema kwamba ulimwimbia auntie, na kama kuna mtu anaweza kumpelekea mpenzi wake hata kwa Valentine Day sio mbaya, kwa sababu ni ngoma ambayo inasema mwanamke. Niko right?
Yeah, uko right. Hapo sasa umekosea kidogo tu. Nilisema I don't care ni nyimbo ya mapenzi, which is mimi niko kwenye mapenzi tayari. Kwa hiyo nikisema ni dedicate, nita dedicate kwa auntie kwa sababu ndo mtu ambaye niko naye, lakini ni ngoma ya kila mtu, anaweza kudedicate kwa mpenzi wake, ila for me kwa mpenzi wangu ni auntie.
Okay. Sawa, tumeona basi mastaa mbalimbali duniani wakifanya surprise and of course kwa watu zao, na huu ni mwezi wa makopakopa, pengine tunataka tufahamu, and of course umekuwa ni wasanii ambao unaimba nyimbo nyingi sana za mahusiano zinafanya wonders. Tutegemee chochote labda kwenye mahusiano kama tunavyoona Ulaya na nini, wakina Kanye West, Kim Kardashian, manini, ma iPhone X, magari, manini, hebu tutegemee chochote kikubwa kutoka kwa Aunty.
Zawadi. Ya, siwezi kutangaza kitu ambacho nitampa auntie wala kusema nitampa kwa sababu nitakuwa so surprise tena hii. Lakini tu namfikiria sana na ni mtu ambaye amepambana sana mimi mpaka kukipata kidogo ambacho nakipata. Kwa hiyo siku zote nashareaga naye, yani nikikipata nitagawana naye. Kwa hiyo hata hiyo siku Valentine nategemea chochote inshallah.
Na ndoa ni kweli mmefunga ndoa?
Sasa kaka, hii unauliza mara ngapi? Si nishapita, nishamaliza hiyo.
Bongo Trendy TV.